Shukuru Mheshimiwa Spika kwa nafasi na mimi niweze kuweka senti 50 zangu kwenye bajeti ya wizara hii ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Kwanza kabisa Mheshimiwa Spika, ndugu yangu Sharifu wa Kipumbwi kule Pangani, Jumaa Hamidu Aweso, anasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Nitambue mchango mkubwa na kazi nzito inayofanywa na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye wizara hii, ndugu yangu Waziri Mohamed Mchengerwa, naibu waziri dada yangu Pauline Gekul, katibu mkuu Dr. Hassan Abasi na ndugu yangu Saidi Yakubu naibu katibu mkuu, ya kuitafsiri dira na maono na huruma za Mheshimiwa Rais kwa wanamichezo, wanasanaa na wanautamaduni wa nchi hii. Kazi mzuri mnaifanya na kusema kweli tunaiona na tunawashukuru sana, na ushirikiano mnaotupa ni Mungu tu anaweza kuwalipa. Mheshimiwa Spika, mimi nina mambo kadhaa ambayo ningependa kuchangia, kwa hiyo muda usipotosha mengine nitayaweka kwenye maandishi. Lakini la kwanza kabisa ambalo sitaki kuliweka mwisho lisije muda ukaniishia na sijalisema ni hili swala la mirabaha. Kusema ukweli, kazi nzuri imefanyika. Kazi nzuri imefanyika na hasa kwenye uthubutu. Mirabaha hii sio mara ya kwanza kugaiwa, lakini mara ya mwisho iligaiwa mirabaha ya mwaka 2018 na kabla ya hapo ilikuwa ya 2014. Na kusema kweli kuna mazingira mengi ambayo yalikuwa yanafanya mirabaha ishindikane kugaiwa, lakini pia yalikuwa hayawezi kurekebishwa kama hatutaanza kuigawa. Yaani ile lazima mvua inyeshe ndo tujue wapi panapovuja. Sasa hivi mvua imenyesha, tumejua wapi panapovuja. Sasa pamoja na kuwa na complain kutoridhika kwetu kuhusiana na ugawaji wa mirabaha ile, nani kapata kiasi gani, kwa nini na vitu vya namna hiyo, lakini niwapongeze kwa uthubutu ule. Shida yangu kwenye mirabaha ni namna ambavyo tunaifanya tokea mwanzo, ukusanyaji na ugawaji wake. Mheshimiwa Spika, nianze mwanzoni kabisa. Mirabaha iko kwa mujibu wa sheria. Sheria ya hati miliki na hati shiriki, sheria namba 7 ya mwaka 1999 na marekebisho yake ya mwaka 2003. Na moja ya vitu inachosema ni kwamba maeneo yote ambapo yanatumia kazi za sanaa yanatakiwa kulipa mirabaha. Maeneo ambayo kusema kweli yanatumia kazi za sanaa yako mengi, Mheshimiwa Spika. Hoteli, buses, hair saloons na barber shops, restaurants, cafe, bars and social clubs, radio na television, shopping malls, medium size shops, night clubs, telecommunication companies na music festival. Sasa safari hii Cosota wamegawa shilingi milioni 321 na mirabaha ilikuwa haijagaiwa toka mwaka 2018. Kwa hiyo milioni 321 hii ni ya miaka minne. Ndio tafsiri yangu. Na mimi nikajaribu kuchukua effort kupiga simu kwa watu wetu TRA watusaidie kujua sehemu ambazo Cosota wanatakiwa kuchukua mirabaha. Na kusema kweli Mheshimiwa Spika, tumeshindwa kucapture kila kitu. Lakini beverage servicing activities ziko 3009 nchi hii. Passenger land and transport ziko 66,738. Restaurants, mobile food activities ziko 30,957. Urban and suburban passenger land transport ziko 1,347. Jumla ni biashara ambazo zimesajiliwa TRA ambazo zinatakiwa kulipa mirabaha 102,051. Kwa hiyo hii milioni 321 ambayo tunasema ni mirabaha ya miaka minne kwa biashara 102,051 inamaanisha biashara hizi zote zimelipa shilingi 3,000 kwa miaka minne kutumia kazi za sanaa. Yaani nafikiri hii ni sahani ya chips mayai kwa Edo pale, Mheshimiwa Spika, na watu wamelipia kupiga mziki kutumia kazi za sanaa kwa miaka minne bila kipingamizi. Anapiga mtu yoyote saa yoyote 24 hours a day kwa siku 365. Sasa unaweza kuona jinsi ambavyo Cosota haijaanza kufanya kazi yake. Mimi ninachojaribu kufanya, Mheshimiwa Spika, ni kujaribu kulinganisha ile scope ambayo Cosota wanakusanya na ile potential ambayo tunayo. Biashara hizi kama ambavyo zingelipa 30,000 tu, ambayo ni 2,500 tu kwa mwezi, ambayo hamna mtu yoyote anaweza kukataa kati ya hawa kuilipa, bado tungekuwa na mara 10 ya kiwango ambacho Cosota wamekikusanya.
Na kusema kweli sheria inasema wazi wazi kwenye marekebisho mwaka 2003, na nikisoma kipengele cha 3 inasema no person shall hold a public performances or a broadcasting of a work in which a copyright subsists except under a license issued by the society. Na by the society wanamaanisha COSOTA. Sasa kwanza, swala la kwanza kuuliza ni kama COSOTA wametoa leseni za sehemu hizi 102,000 ambazo ni wazi zinatumia kazi za muziki, na kama hawajatoa kwa miaka 23 toka wakati sheria hii ilipotengenezwa, ni wazi COSOTA hawajaanza kufanya kazi yao. Kiwango tunachokusanya, Mheshimiwa Spika, hakijafika hata 5% ya hasa ambacho tulitakiwa tuwe tunakikusanya. Sheria iko wazi, haijamumunya maneno. You pay to play as you will. Na hicho ndio ambacho kinatakiwa kufanyike. Kwa hiyo kazi za mziki, kazi za sanaa zinatumika na hakuna anayelipa. Maeneo haya yote ya biashara, Mheshimiwa Spika, nayokuambia, OSHA wanakusanya chao, NEMCO wanakusanya chao, TRA wanakusanya chao. Watu pekee ambao hawalipwi kutokana na shughuli hizi za kibiashara zinazofanyika ni wasanii wa nchi hii. Sasa unaweza kuona na sheria iko wazi, hakuna, yani sio kitu ambacho tunaenda kuifanya sheria tukae tena tutengeneze sheria upya ama nini. Sheria iko wazi inasema, kwa hiyo kuna mtu tu hafanyi kazi yake. Sasa Mheshimiwa Spika, hoja yangu ni kwamba kwa mujibu wa sheria, maelekezo ya sheria, kiwango tunachokusanya ni kidogo sana, na tumejaribu kuongea na COSOTA miaka nenda miaka rudi kujaribu kuelekeza hili kuhusiana na uwezekano wa ku-outsource shughuli hii ili watu wengine waifanye, hata kama ikibidi ku-privatize moja kwa moja, halafu COSOTA ikawa inalipwa kutokana na makusanyo kwa kiwango wanachokiweka, ingekuwa sawa. Serikali inapoteza pesa nyingi, wasanii wanapoteza pesa nyingi. Sasa kama serikali haitaki kukusanya hela yake, wasanii wanataka kukusanya hela zao. Kwa hiyo mimi nashauri Mheshimiwa Waziri, ili COSOTA tukae nao chini upya, watuambie maeneo yote ambayo yanatakiwa kukusanywa mirabaha wana mpango nayo gani, na kama kwa miaka 23 wameshindwa kufanya shughuli hii, wanatuambia nini sababu ambayo itafanya maeneo haya ya shughuli hii isiwe outsourced na maeneo haya yakaanza kukusanywa na watu binafsi wengine, kwa sababu wao shughuli hii imewashinda. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hili ndio eneo ambalo lina pesa nyingi kwenye wizara yako kuliko maeneo yote. Tulijaribu kupiga hesabu maeneo yote kwa research kadogo ambacho sio rasmi sana, tulipata tunaweza kukusanya takriban bilioni 56 kwa mwaka. Bilioni 56 kwa mwaka, unajua ni kodi ya kiasi gani ya serikali, unafahamu ni hela ngapi kwa wasanii. Na uzuri wa royalties ni kwamba hata wasanii kama wameacha kufanya mziki, familia zao zinaweza kufaidika hata kama wao hawapo duniani. Leo hii familia ya mzee wangu Waziri Ali, familia ya Remmy Ongala, Marijani Rajab zingekuwa zinalipwa kwa pesa hizi. Lakini baadaye unapata malalamiko, kuna mtu royalty amepata 50,000 kwa sababu tu COSOTA wameshindwa kufanya kazi yao. Mheshimiwa Spika, hii sio mramli, hizi ni hesabu na hiki kitu kiko wazi kabisa kwa mujibu wa sheria, hatuhitaji kupita kokote ili kukifanya kitokee. Hilo ni moja. Tarehe 31 mwezi uliopita, Mheshimiwa Rais alihudhuria concert ya hip hop pale Dar es Salaam. Na moja ya vitu alivyosema ni kuhusiana na umuhimu wa kuanza kukusanya blank tape levy. Na alisema hii kwa nia njema kabisa. Blank tape levy, Mheshimiwa Spika, ni ile tozo ambayo inatakiwa kuchajiwa kwenye vifaa vyote ambavyo vinaweza kubeba kazi za sanaa kama flash disk, memory cards na CDs wakati vinaingia tu, tukichukulia kwamba 90% ya vifaa hivi vinakwenda kutumika kuhamisha shughuli za sanaa. Kwa hivyo hatuna teknolojia, hatuna human resources ya kutosha ya kuanza kupita sehemu moja moja kuhakikisha kila ambaye anahamisha mziki, anahamisha shughuli ya sanaa tunamchaji. Kwa hiyo namna pekee ambayo tunaweza kufanya ni wakati vifaa vile vinapoingizwa kwenye nchi hii, tunaongeza katozo kidogo ili wasanii wa nchi hii nao wakafaidike kwa kazi zile zinazokwenda kuhamishwa. Mheshimiwa Spika, naomba dakika moja nimalize.
Sekunde 30.
Nakushukuru. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ameliweka wazi hili pamoja na ile kazi ya COSOTA ambayo tunamuomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri akahakikishe inafanyika ya makusanyo, lakini kwenye blank tape levy kwa sababu maelekezo ya Rais ni maagizo tayari, imeshakuwa sheria. Nategemea hili kuliona linaanza as soon as mwezi wa 7, na ndugu yangu Mchengerwa, usipolifanya hili tunarudi kukusemea kwa Mheshimiwa Rais kwamba umepuuza maelekezo yake.